Yaani yeye anakuambia ukakate ka kiungo cha albino utakuwa tajiri, wakati mwenyewe kalala kwenye kibanda cha nyasi, anakula vyakula vya dhiki, anakula anachopata sio anachotaka. Haya ni maneno ya kijinga, ni watu kuwasalitisha na Mola wao katika kuwaingiza kwenye dhambi ya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia.
Ni mkubwa sana.
Labda leo niitumie fursa hii kusema haya yafuatayo.
Sawa sawa.
Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ni kweli.
Jamii imekuwa na ujinga, baadhi ya watu wamekuwa na ujinga ambao wanahitaji kuelimishwa.
Sahihi kabisa.
Sasa hivi kumezuka wimbi la watu kutoa roho za watu ambao wana ulemavu wa ngozi.
Sawa sawa.
Na bahati mbaya sana kuna watu wanadanganywa kwamba mafanikio ya mtu yanaweza kupatikana kwa mtu labda kukata viungo vya albino. Tumeona katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu au maeneo kadhaa ya nchi yetu matukio haya yameanza kujitokeza. Na mara nyingi matukio haya yamekuwa yakijitokeza kipindi cha uchaguzi au kipindi cha utafutaji wa mali. Tumekuwa watu wa kuiga vitu vya kijinga. Kuna wakati kulikuwa na swala la kuchuna ngozi, kuna swala la kukata maalbino, si utapata mafanikio, si utakuwa tajiri. Naomba niwahakikishie Watanzania wenzangu, hakuna utajiri katika kiganja cha albino wala vidole vyake wala mkono wake. Hakuna huo utajiri, ni uongo. Huyu anayekwenda kukupa kazi ya kukata kiungo cha kiumbe kwa lengo tu la kuwa unataka uwe tajiri. Kama ungekuwa hilo jambo la utajiri linawezekana, wa kwanza angekuwa huyu anayejua viungo vya huyo albino. Yaani yeye anakuambia ukakate ka kiungo cha albino utakuwa tajiri, wakati mwenyewe kalala kwenye kibanda cha nyasi, anakula vyakula vya dhiki, anakula anachopata sio anachotaka. Haya ni maneno ya kijinga, ni watu kuwasalitisha na Mola wao katika kuwaingiza kwenye dhambi ya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia na kuifanya nchi yetu kuwa na doa, kuwa nchi ambayo inatangazwa na kuzungumzwa vibaya katika jamii za kimataifa na kitaifa. Nitumie fursa hii kuwaonya, kuwaelekeza na kuwakumbusha Watanzania wenzangu, usitafute cheo chochote kwa kutumia viungo vya mtu na njia za haramu. Uongozi anatoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akikutaka uwe kiongozi wala huhitaji kutumia nguvu. Muda ukifika, Mungu akitaka utakuwa tu. Nani alidhania Samia atakuwa rais wa nchi hii? Hakuna ambaye alidhania, lakini muda ulipofika automatically akaupata urahisi. Naamini ukimtegemea Mungu kweli kweli, Mungu atakutosha kwa haja zako na shida zako na mahitaji yako. Tuache kumwasi Mwenyezi Mungu, tufanye ya kumwabudu, kumshukuru na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maoni yangu na maelezo yangu kwa Watanzania wenzangu, tuondokane na vitendo vya uvunjifu wa amani, tuondokane na vitendo vinavyotia aibu taifa letu, jamii yetu na maeneo tunayoishi, na sisi wenyewe tukawe askari wa kuwachunguza maadui wa nchi yetu na wale watu wabaya wanaotaka kutuletea sura mbaya ya muonekano wa nchi yetu. Anatufanya tunaishi kwa shida, tunafanya hivi. Huu ni maneno ya kutafuta tu kumtukana mama wa watu bila ya sababu yoyote. Mwenye kutenda jema haki yake ashukuriwe. Mama amejitahidi, ameifanya nchi kuwa tofauti sana na nyakati zilizopita. Sema tatizo la binadamu ni kutokukumbuka, na mara nyingi hawakumbukaji wema, wanakumbuka sana mabaya. Miaka kadhaa iliyopita nchi hii watu walikimbia. Miaka kadhaa iliyopita wafanyabiashara walifunga biashara nchi hii. Miaka kadhaa iliyopita wanasiasa walikimbia nchi wakaenda kuwa wakimbizi nchi za watu. Leo wana uhuru, wanamtukana yule yule aliyewarudisha nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba wa Tanzania. Tusiwe kama mbwa, likibwekwa tu na wewe unaigiza, hujui aliyepiga wimbo ni nani wala mdundo unachezwaje. Kuwa na akili, akili za kuambiwa changanya na zako. Wallahi mama kajitahidi, kafanya vizuri, Mungu ampe maisha marefu, amalize muhula wake unaofuata, akapumzike, na ipo siku dunia itamkumbuka kwa kujenga demokrasia ya kweli katika nchi yetu.